Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu. Licha ya kaunti ya Samburu kurekodi ongezeko la dhuluma za kijinsia, idadi kubwa ya wakazi ambao ni wafugaji huwa hawaripoti visa hivyo wala kuwasilisha kesi mahakamani. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Boniface Barasa.
Tana mpaka ya peini ta sipitali.
Kilomita 57 kutoka mji mdogo wa Baragoi ni kijiji cha Lesirkan kilichozungukwa na vilima vya ndoto. Mamia ya wakazi wamekongamana chini ya mti
Ana certificate ya ndoto.
kufuatilia mpango wa kuhamasisha kuhusu jinsi ya kuripoti na kuwasilisha kesi mahakamani katika juhudi za kukomesha ongezeko la dhuluma za kijinsia miongoni mwa wafugaji.
Sisi huogopa kwenda koti kumshtaki mtu kwa sababu hatujui sheria, na tunafikiria kwamba ukienda kumshtaki mtu huenda ikawa kwamba wewe ndio utakabiliwa na hiyo sheria.
Kuna gap kati yetu na kotini. Ni kwa sababu hawa community hakuna mwalimu wa sheria ambaye amekuja kukaa ndani ya hawa na kufunza hawa ya kwamba kwenda kotini ni kwenda tu kutafuta haki yako.
Watu wengi wanaogopa sana kwenda kotini, wanadhani kotini ni mahali ya kwenda tu kufungwa, lakini leo tunashukuru sana upande ya Red Cross wamelete kotini mpaka hapa kijijini. Tumeongea, wameona jaji, wanasema wamefurahia sana, kesi yao yote itakuwa inaenda kotini bila wasiwasi ule.
Umbali wa maeneo na ukosefu wa mahakama karibu na wakazi pia ni swala linalolemaza juhudi za kukomesha uhalifu huo vijijini.
Wa upande ya kotini, kwa maana iko mbali, iko Maralal, na hapa kutoka Maralal ni mbali. Tunapitia changamoto kadha wa kadha wakati tunaenda kutafuta haki kule, maana barabara ni mbovu.
Hapa Samburu tunajua cases za dhulma ziko mingi, ikiongozwa na FGM, teenage pregnancies na watoto kuozwa mapema, na hizo cases most of the times hazi make it to the court, na ndio maana tunafanya hizi outreaches kuweza kuelimisha community.
Idara ya mahakama imesisitiza haja ya kutengewa fedha zaidi ili kuwafikia wananchi hadi nyanjani kwa kuandaa hafla kama hizo na mahakama tamba.
We are really trying to do more outreach, and we are hoping that we can get more funding so that we can do more outreaches and funding even mobile court sessions like here in Lesirkan, where the services are really needed. And we are also encouraging the members of the public to have faith with the court system and to be able to come and attend and feel free for the other court services, not specifically cases.
Juhudi kama hizi zinapozidishwa nyanjani, wito umetolewa kwa mgao zaidi wa fedha kutengewa idara ya mahakama ili kufanikisha michakato kama hii za kuzipevua jamii za wafugaji kuwa na ufahamu wa masuala ya kisheria na kusaidia kurahisisha mchakato wa kupata haki. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, kijiji cha Lesirkan.